Subscribe, like na comment.
ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. ويقول عز من قائل: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtakumbuka katika darasa yetu iliyopita tulikuwa tunazungumza namna ya kumjenga mtoto awe anajiamini ili awe na confidence, na tukasema kuwa hali tuliokuwa nayo ambayo mara nyingi ni kutokuwa na confidence, kutojiamini, au kwa wale wachache wanaojiamini, ni zao na matokeo ya makuzi tuliokulia hasa ndani ya familia zetu. Kwa hivyo wewe kama mtu mzima bado una nafasi ya kubadilika, kujenga hali ya kujiamini. Na yule mtoto unayemlea au mjukuu, una nafasi ya kuweza kuijenga confidence, hali ya kujiamini, ili aweze kufikia mafanikio yake kwa urahisi. Kwa hivyo tulizungumza familia ina nafasi gani kwa mujibu wa maelezo ya Mtume, lakini vile vile kwa mujibu wa wataalamu wa hizi elimu za kisasa wanasemaje kuhusu mchango wa familia katika kuitengeneza shakhsia ya mtu, haiba. Na tukasema kwamba moja katika makosa makubwa katika malezi ni pale mzazi anapoamini kwamba kwa kuamrisha analea. Fanya, usifanye, kutoa amri, kutoa maagizo. Wengi katika sisi tunaamini ni kulea, bali inafikia mahala kwamba mzazi kutokana na ukali na namna anavyotoa amri, lau mtoto akitoka na mzazi wake kutembea katika nyumba ya jirani au ya jamaa, anapofanya jambo huangalia uso wa mzazi, na mzazi kwa makusudi kabisa kuna saini anazionyesha katika uso kwamba usifanye au fanya, lakini si kwa namna ya upendo, kwa namna ya kuonyesha kwamba umeharibu hapa, nitakuadhibu. Kwa hiyo mara nyingine hucheza hata na wenzake, lakini hana amani, kwa sababu haamini kwamba analolifanya ni sawasawa au si sawasawa, mpaka atizame uso wa mzazi. Ndipo tuliposema kwamba wengi katika sisi kwa hakika tunafuga, kama ambavyo mtu anaweza kuzuia kondoo wake wasiingie katika shamba la mtu mwingine wakala mimea, vile vile na sisi tunafanya hivyo kwa watoto. Kwa hivyo hatutizami ule upande wa pili wa kumjenga binadamu ambao ndio wa msingi zaidi, upande wa kiroho.
Ile haiba ya ndani ya mtu, ile shakhsia yake. Unawezaje kumlea mtoto akawa hana husda? Hilo tunalitizama. Wangapi katika sisi wanatizama namna ya kumlea mtoto asiwe na husda, awe na tabia ya kusamehe, awe na huruma, awe mkarimu, awe mpole kwa wengine? Wangapi katika sisi wanafanya hayo? Sasa katika darsa yetu ya iliyopita tulianza tabia moja ambayo ni mbaya inayomharibu mtoto na kumuondoshea sifa ya kujiamini, nayo ni kumtukana mtoto. Hili ndio tuloanza nalo, tukasema leo tutamalizia, tuendelee na mengine. Mtoto anapotukanwa anaathirika sana kwa namna isiyokuwa wazi, wanasema anaathirika kisaikolojia, lakini kwa namna ambayo yeye mwenyewe ahisi wala mzazi hapatwi na hisia hizo. Na hasa yale matusi yanapokaririwa, matusi yale tunakusudia kama vile kumuita mshenzi, mbwa, huna akili nzuri, mjinga wewe. Haya yote ni matusi, haya yote ni matusi. Sasa mzazi anaweza kumharibu mtoto kwa sura hiyo. Hili tulilielezea. Tunaendelea kusema hivi, ikiwa wataalamu wamesema familia ndio wakala mkuu wa kufinyanga maadili ya mtoto, kwa lugha nyingine kutengeneza shakhsia ya mtoto kuwa ni shakhsia inayojiamini au haijiamini. Na taban kubwa la msingi tuelewe hapa ni kwamba huyo mzazi mwenyewe anajiamini au hajiamini. Hili ni tatizo, kwa sababu hatutarajii mzazi asiyejiamini atatengeneza mtoto anayejiamini, kwa sababu malezi imethibitika si kwa kauli. Kauli ni sehemu ndogo sana, vitendo ndio sehemu kubwa. Anaweza kuona hali ya baba yake wageni wanapokuja, anapokuwa katika hadhara, yale yanamuingia na yeye anavaa ile shakhsia. Sasa tumekubaliana, na ndivyo Mtume alivyosema, kullu mauludin, hadithi inafahamika, imeipa nguvu kubwa familia, na tukasema takriban 70% ya athar za shakhsia ya mtu zinatokana na familia. Kisha kuna vingine vinavyoitwa secondary agent of socialization, tulivitaja, ni shule, ni makundi ya rika, ni utawala uliokuwepo, ni media au vyombo vya habari. Mimi binafsi mara nyingi napenda baada ya kuzungumzia familia kuzungumza media, kwa sababu naiona japokuwa imefanywa kwamba sio primary agent, sio wakala wa msingi wa awali, lakini inaelekea kupata nguvu ya namna hiyo, kwa sababu kila siku media inakuwa imo katika viganja vyetu vya mikono, simu. Sasa hivi iko nyumbani. Zamani katika umri tu wa miaka 30, 40 na kwenda mbele, kupata habari njia kuu ya media ilikuwa ni redio. Anaitaka zaidi ya redio aende katika maeneo maalum yanaitwa ya sinema, na alipe fedha ili aweze kutizama tamthilia, aweze kutizama picha yoyote ile inayohusu jamii mbalimbali. Na watu wengine vile vile kumiliki redio pia ilikuwa ni mtihani. Haya, leo vipi? Na hapa ndipo tunatakiwa tutizame kutukana na media. Hapa tunazungumzia suala la kutukana. Sasa media leo hii iko sio chumbani tu kwa mtu Kwa kila mtu, bali imo mfukoni mwa kila mtu, na kila mmoja katika sisi kwa namna anayojua au asiyojua anafanya kazi ya uandishi wa habari. Yani moja katika athari za globalization, utandawazi, ni kuua ile taaluma fulani kuwa ni maalumu. Moja katika athari zake, yani kila mmoja anaweza kufanya kazi ya mwanasiasa, anaweza kufanya kazi ya mwandishi wa habari, anaweza kuingia katika field ambayo hakusomea pia. Kwa hivyo unapotumia taarifa na wewe ukaieneza, umefanya kazi ya mwandishi wa habari. Ndiyo. Breaking news imetumwa, ukaisoma kisha na wewe ukatuma. Hiyo ni kazi ya mwandishi wa habari. Unapopiga picha kisha ukatuma, watu wengine waone, ni kazi ya mwandishi wa habari. Kwa hiyo sisi sote leo hii tumevaa hilo koti. Sasa swali ni mangapi ambayo yanapita katika vyombo vya habari ambayo ni matusi? Yanaathiri kiasi gani katika malezi? Yaani usidhani pakiwepo na mchezo wa kuigiza alafu mtu akamwambia mwenzake mshenzi wewe. Usidhani tu ile ni vitendo vya kuigiza tu. Ni sawasawa na neno lile mshenzi kusemwa pale ndani ya nyumba na yoyote yule ndani ya nyumba ile. Ishu si kwamba aliyesema mshenzi ni mtu anayeishi ndani ya nyumba. Lile neno mshenzi limetoka katika TV, limesikiwa ndani ya nyumba ile, ina athari. Na kwa kuwa mzazi hujali wala hushughuliki, siku mtoto na yeye akisema mshenzi wewe, wewe unajiuliza kajifunza wapi? Lakini mlipokaa mkitizama TV mlikuwa pamoja, lakini wewe ulikuwa unaona ni jambo la kawaida, tunatizama mchezo wa kuigiza. Anapoambiwa mtoto katika mchezo wa kuigiza au katika TV na mzazi maneno mabaya, taswira anayoijenga mtoto anayetizama, anamtizama yule ni baba na huyu ni mtoto, anajiweka nafasi ya mtoto na yule baba anamweka nafasi ya baba yake. Athari ile inaingia kwa namna ambayo si ya moja kwa moja. Watoto leo hii wenye miaka 3 4 wana kamusi nzima ya matusi. Sasa wapi wamechukua? Ni maeneo mbalimbali yakiwemo media. Kwa hivyo ina athari kubwa. Lakini nataka kusema jambo jingine. Tunazungumza kutukana. Je, mtoto akiona kitendo chenyewe athari yake ikoje? Unapomwambia mtoto mbwa we, mjinga we, mshenzi wewe, haya ni maneno na yana athari. Lakini anapoona ushenzi, athari yake ni kubwa zaidi. Kweli inawezekana kabisa kitendo kile ni baina ya watu wawili halali kwao, ni wazazi, kwake kinaweza kuleta athari gani? Kwa wazazi wamefanya kitendo kile, si ushenzi. Kufanya mbele ya mtoto ni ushenzi. Mtu anaweza kusema maisha yetu leo hii yanachangia, tunaishi chumba kimoja, watoto na wazazi hapo hapo, sawa, lakini vile vile si kisingizio. Bado mzazi anaweza kujitahidi kuepuka ile athari inayoweza kubaki katika akili ya binadamu, hasa yule mtoto kila anapokulia lile litabaki katika akili yake. Kwa hiyo tunapozungumza kumtukana mtoto au kumtolea maneno machafu, vile vile kuona uchafu au kitendo ambacho hafai kuona ni tusi kubwa sana kwa mtoto, na lenyewe litamuathiri sana katika makuzi yake, na ni rahisi sana katika umri mdogo kuvutika katika vile vitendo. Na haya ni mambo yanayotokea sana katika jamii yetu. Kuna shule, mwalimu na wanafunzi ambao wako pamoja katika shule moja wanatukana kiasi gani, ima kutukanana wenyewe au mwalimu kumtukana mwanafunzi. Na ni makosa sana kwa mwalimu kufikia mahala akamwambia mwanafunzi mjinga wewe, we mjinga sana. Ni kosa kubwa. Na kwa yule aliyehudhuria darasa zetu za nyuma anaelewa maana yake, hasa linapokaririwa mjinga wewe, mjinga wewe, mpaka afikie mahala mtoto aamini kwamba yeye ni mjinga pia. Kile kisa cha Bahlulu kinachotolewa pengine ni cha kuchekesha tu, lakini kina maana yake vile vile katika maisha yetu. Na binadamu ndivyo alivyokuwa, kwamba Bahluli amewadanganya watu kwamba mtaa wa pili bwana, pale kuna chakula kinaliwa, kuna hafla, au kawaambia pale panagaiwa pesa. Watu wakatoka mbio, kila mmoja anakimbia kwenda kuwahi pesa zinazogaiwa mtaa wa pili. Umma ukawa mkubwa mpaka ikafikia mahala Bahlul mwenyewe anauliza, mnaenda wapi? Si pale panagaiwa pesa mtaa wa pili. Yeye mwenyewe akasema isije ikawa kweli. Kwa hivyo na yeye akatoka mbio kwenda kugaiwa pesa, lakini aliyezua uongo yeye. Sasa binadamu hufikia mahala yale yanayosemwa yakafikia mahala mpaka akaamini. Mimi nawapeni mfano katika mifano hai. Wafanyabiashara wangapi hapa mnawajua wa vyombo mbalimbali anavyohitajia binadamu, kama vile vyombo vya umeme, vifaa vya umeme na mfano wake, ambao walitangulia katika mji wakafanya biashara, majina yao yakawa makubwa? Ni wengi, sio? Tunawafahamu. Nadhani katika akili yenu mmemvuta mmoja angalau. Mtu anapotaka kununua chombo chake madhubuti, original kama wanavyosema, imara, cha kwanza anamfikiria nani? Anamfikiria mfanyabiashara yule, lakini anachokiuza ndo hicho hicho kiko kwa mwingine, na mara nyingine mwingine anacho bora zaidi, utakinunua kwake kwa ghali kwa sababu ya wimbo ule. Wimbo tayari umekaa kichwani. Uhalisia si hivyo, lakini hali halisi ya jamii katika mabongo yao ni hiyo. Wanaamini kwamba pale nitapata kifaa bora kwa sababu ya kukaririwa lile neno, lile jina, ile kampuni. Ndugu zangu, maovu yanapoenezwa, matusi yanapotolewa, kwa kadiri hiyo hiyo yanaathiri. Kama ingekuwa nchi zetu zimesimamia maadili vilivyo, magazeti yanayoitwa kuwa ya udaku yenye kueneza hadithi na masimulizi ya matusi yangezuiwa, kwa sababu huwa hayakosoi jamii kwa uhakika, bali yanashajiisha yale maovu, yanafundisha watu maovu zaidi. Leo akizungumzwa waziri, kesho kutwa mwalimu, siku ingine shekhe, siku ingine padri, kisha unafikia mahali unasema aliyebaki mimi tu. Watu wote wanafanya. Athari yake ni nini? Ni kwamba siku utakapoamua kufanya tendo lile, wewe si wa kwanza. Mashekhe wenyewe wametangaza wanafanya, mapadri wanafanya, mawaziri wanafanya, wabunge wanafanya, walimu wamekamatwa wakifanya. Kila siku tunaelezwa, aliyebaki ni nani? Ni mimi tu. Kwa hivyo hata nikifanya, kwani kuna la ajabu lipi? Ni mambo ya kawaida, kila mtu mkubwa na mdogo anaweza kufanya. Ndio Mungu akasema, inna Allaha La yuhibbu an tashia alfahisha, Mungu hapendi maovu yaenee kivitendo na kwa kusemwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi. Kisha Mungu anasema waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri. Na Mtume akasema alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaka, kwa sababu yana athari. Kwa lugha hii ya kisaikolojia tunasema kuna energy inayotoka katika maneno mazuri. Marafiki, na ndio maana Uislamu umetufunza kwamba chagulia watoto wako marafiki, anakwenda kucheza wapi na nani, ni muhimu sana, kwa sababu kila mmoja ana malezi yake. Kwa hivyo hakikisha unamchagulia marafiki. Ile familia ambayo imelea mtoto vizuri, si vibaya mtoto wako akifika akacheza nao, la sivyo ni rahisi sana kuathirika. Utawala una mchango mkubwa katika kujenga na kubomoa. Ikifikia mahala viongozi kama wawakilishi wa wananchi wanaweza wakazungumza katika majibizano yao, matusi yakatoka, ikawa ni jambo la kawaida tu, au matusi yakatoka watu wakacheka, lakini ni mawaziri, ni wabunge, ikawa ni jambo la kufurahisha sana, likawachekesha watu. Si jambo la kukemewa kwamba maadili yetu hayako hivyo. Lina athari sana kwa watu wa kawaida wa chini. Kwa hivyo tunaathirika sana na viongozi kama hawa wanapolichukulia jambo kuwa ni la kawaida sana. Lakini jamii kwa ujumla, tulikuwa tuna tabia huku nyuma, sifahamu kwamba sasa hivi bado ipo, ya mtoto ambaye anakojoa kitandani hutolewa nje, mara nyingine hata na godoro, akazungushwa mtaa, akiimbiwa kikojozi kakojoa, anapitishwa mtaa wa kwanza, pengine hata na wa pili. Na wazazi na jamii inaamini kwamba huyu kikojozi kumuimbia akazungushwa mtaani ni dawa. Hilo lilikuwa ni jambo baya sana katika kuvunja haiba na shakhsia ya mtoto, kumfanya mtoto akose kujiamini katika maisha yake yote. Imagine leo hii ni mkurugenzi amevaa suti yake, kisha akaja akabisha hodi ofisini kwake, mtu aliyekulia katika mtaa wake, anaweza kuvuta vipi picha? Lazima awe chini, hawezi hata kujititimua kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, kwa sababu anaamini huyu anafahamu historia yangu, mimi ni kikojozi wa mtaani ambao haikufanywa ni siri ya familia tu, niliaibishwa nikatolewa nje. Hili vile vile linavunja confidence ya mtoto atakapokuwa mkubwa. Wewe kuambiwa tu kwamba ulifeli mtihani, unaonaje namna linavyokuvunja? Seuze jambo kama hilo, ili hali ni jambo la kawaida tu. Kuna ambao wanakojoa kitandani mpaka umri mkubwa, kuna ambao mapema kabisa hawakojoi. Ni hali ya kawaida, karibu kila familia mambo haya yapo, linakwenda linatoweka, ila itokee ni maradhi kweli, maradhi. Kwa hivyo kimalezi ni kosa kubwa sana ambalo linamvunja mtoto haiba na shakhsia yake, lakini kumnyima confidence hata akiwa mtu mzima. Hadithi ya Mtume inasema, laisa minna man lam yuwaqqir al-kabira wa yarham as-saghira, si katika sisi yoyote yule ambaye hatomheshimu mkubwa. Ile kuwa mkubwa tu Ni mzee kuliko wewe, ana umri kuliko wewe, kuna heshima yake. Mtume anasema si katika sisi Waislamu yule asiyemheshimu mkubwa, haonyeshi heshima, wayarhama saghira, na akamuonea huruma mdogo. Kwa hivyo ni sifa ya Uislamu kumheshimu aliyokupita umri, lakini na yule mdogo muonee huruma. Kielelezo cha kumuonea huruma ni katika maeneo yote ambayo yatampa maumivu. Ile rahma, kumtukana si kumuonea huruma, kumfedhehesha, kumwaibisha japo ni mtoto si kumuonea huruma. Kwa hivyo ni kinyume na maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Baada ya hili la kwanza la kutukana, la pili tumewahi kuligusia katika ujumla wa mazungumzo, almuqarana, kule kumlinganisha mtoto na wengine. Anapofanya jambo ambalo halifai, unamwambia kwa nini usiwe kama fulani? Hao watoto wangu ovyo, angalia watoto wa wengine. Yani unamfananisha mtoto na yule ambaye wewe unadhani kwamba ni bora kuliko yeye. Kwanza kabisa hili taban wanasaikolojia takriban katika lugha ya Kiislamu tunasema kuna ijmai juu ya wataalamu wa kisaikolojia kwamba kumlinganisha mtoto na mwingine ukamvunja yeye ukamjenga mwingine ni kosa kubwa sana kimaadili, linamvunja mtoto na kumfanya asijiamini. Kama ni ndugu hao watoto, linajenga chuki baina ya watoto, ikiwa mmoja atasifiwa mwingine akavunjwa. Yule atakayesifiwa ataonekana anapendwa zaidi, amekubalika zaidi. Hawa wengine au huyu ambaye amevunjwa atamjengea chuki. Hii ni hali ambayo Qur'ani inatupa darsa katika kisa cha Yusuf na mambo yaliyojitokeza. Lakini hata kwa watu wazima, ni watu wanafanya kazi katika idara, kuna meneja pale, zile idara mbalimbali, ikawa unamvunja mmoja mkuu wa idara na kumfananisha na mwingine. Wewe kwa nini huwi kama fulani? Pia ni mbaya sana. Yule fulani sasa atabadilisha mashambulizi yake kuyaelekeza kwa yule aliyosifiwa. Au mtu mwingine hata mke. Hayo wanawake wengine bwana, kwa nini huwi kama mke wa fulani? Kwa sababu umeona mke wa fulani masha Allah hatoki bila ruksa, mavazi yake masha Allah, pengine hampi mkono mwanaume, pengine pengine pengine. Kisha unamwambia mke wako, kwa nini huwi kama mke wa fulani? Hili linamvunja sana mwanamke, na atamchukia yule mwanamke, na hawajagombana. Yule wa jirani ataonekana kama anamchonjea, yeye atajenga chuki, lakini yeye atavunjika ndani kuona kwamba yeye hajafikia daraja, hajafikia hadhi. Kwa hivyo wanasema wataalamu, kumlinganisha mtoto anapofanya makosa na yule ambaye amefanikiwa mzuri ni kosa kubwa sana, linamvunja na kumfanya asiwe na confidence, hajiamini. Lakini hata mwalimu darasani anapotaka kumuonyesha mtoto fulani ni bora, kisha hao wengine akawavunja, huwa ni kosa kimalezi. Mara nyingine hutokea mwalimu akawa anafundisha vizuri, lakini wanafunzi hawampendi tu kwa sababu ya vitu kama hivi. Na siku utakapomsifu ukawavunja wengine, wale darasa zima linaweza likawa na chuki na yule mwanafunzi, likaanza kutoa maneno machafu kwa yule mwanafunzi. Kwa hivyo utaleta mgogoro baina yao na hawa watajihisi si wakamilifu. Lakini sinema, media zinaweza kufanya kazi hii ya kumtengeneza mtu kwamba ndiyo shakhsia.
Shakhsia ambayo ni role model, na kuzivunja nyingine kwa namna mbaya. Kama ambavyo zinaweza kutengeneza shakhsia mbaya lakini ikaonekana imefanikiwa. Na hili ni kosa sana katika fasihi, panapokuwa na riwaya au tamthilia yoyote ile, ina maana kuna tabia nzuri na kuna tabia mbaya. Lengo ni zile mbaya kukemewa na zile nzuri kutangazwa. Kwa mukhtasari, kazi za fasihi zinafanya kazi hii, kuijenga jamii kupitia njia hiyo. Suala ni kwamba zinakemewa vipi zile mbaya, zinajengwa na kusifiwa vipi zile nzuri. Ukiona kazi ya kifasihi, ukiona tamthilia ambayo yule muovu kafanikiwa mwishowe, yani hatimaye pamoja na uovu wake kashinda, ujue tamthilia hiyo imefeli, haitoi message nzuri. Lazima uoneshe kwamba yule mwenye tabia ambayo haifai hatimaye hafanikiwi katika maisha. Ukifanya vile utajenga taswira nzuri. Na yule mwenye tabia nzuri, japo dhahir haonekani kufaulu, kufanikiwa, maliza kazi yako ile ya kifasihi kuonesha namna gani kafanikiwa katika maisha. Pale utamjenga mtoto hata
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟